Umeamka? Umepatwa na nini mkwe wangu? Hmm?
Karibu.
Asante. Mjukuu nimemkuta.
Mjukuu hayupo.
Akirudi mwambie hivi, Lecho anataka pesa yake.
Kuna kitu umemuuzia?
Hapana, kuna kazi alinipa na hivi hajanipa pesa yangu.
Aha, sawa binti, mimi nimekusikia. Mjukuu akija nitamfikishia salamu zako. Karibu sana. Shangazi, mimi nahisi usingizi sana, naomba nikalale. Ukimaliza kula hivi vyombo utaweka jikoni.
Aya, haina shida.
Usiku mwema shangazi.
Aya, asante na kwako pia. Anasema eti usiku mwema, wakati kwanza ndo kumekucha.
Mponda, usiwe na wasiwasi kabisa, maana kila kitu mimi nimeshamweleza kuhusu wewe. Ni wewe tu muda wako kufika nyumbani na kuweza kuyajenga na shangazi yangu.
Ila familia yako wewe kuna watu balaa.
Sikiza Mponda, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu habari za nguvu. Shangazi yangu ni genius na yuko vizuri sana katika haya mambo.
Mimi ndo nataka mambo kama hayo sasa.
Umenielewa? Na nikutoe tu off. Ana mambo fulani hivi. Unajua mzee Kunkubeka ana miguu imekaa hivi. Eh? Enzi zake akitembea hivi. Ana tege, yani ile tege lile sasa yule wa nyumbani ndo Kunkubeka wa pili.
Ulivyosema, ulivyonipa hiyo habari, ulivyosema kumenikumbusha nyuma kidogo. Kuna siku shako nipaga hadithi moja, ukaniambia yule mzee.
Moyo wangu wazi, mapenzi yakawa mzigo.
Shangazi, mpaka sasa hivi hujalala.
Hivi wewe una akili eh? Hapo ulipo umelewa mbwi, unawezaje kufanya kazi ukiwa katika hali hii?
Huu muda wa kulala, nahitaji nipumzike.
Ushindwe, huwezi kupinga namna hii. Nenda ndani ukabadilishe nguo uje tuondoke.
Ponda, kuna tatizo gani hapa kwenu? Mnanipa wasiwasi mimi na baba yenu mdogo. Baraka amekuwa ni mtu wa kupiga simu kila siku akidai atumiwe nauli. Hivi hata hii safari mimi nimeamua kuja kwa sababu baba yenu mdogo hali yake si nzuri.
Ameniambia nenda ukawasikilize watoto wana shida gani. Kuna tatizo gani kubwa ambalo linawasumbua au linamsumbua Baraka mpaka anapiga simu kila siku anatupa wasiwasi na kudai atumiwe hiyo nauli. Kuna nini mwanangu?
Mama mdogo, hapa hakuna tatizo lolote wala hakuna shida yoyote. Mimi na Baraka tunaishi vizuri tu. Sema huyu mtoto sasa hivi amekuwa ni mjinga, amekuwa mpuuzi, hana akili. Yaani tangia amefika mjini hapa ameshaharibikiwa kabisa Baraka. Amekuwa ni mtu wa kamari, kamari na yeye. Na kamari zake ni kubeti sio na beti sio nini huko sio mipira sio nini. Yaani akienda kwenye kamari huko anaweza kaondoka hapa asubuhi. Usimuone mpaka usiku. Kama unavyoona hivyo umefika lakini Baraka hujamkuta hapa nyumbani. Lakini sio kwamba kuna shida yoyote. Hapa kuna shida yoyote mama mdogo. Ngopi kuna shida tu ningekupigia simu ningekwambia. Pia nilishangazwa na mimi niliposikia amepiga simu kijijini, anaomba nauli arudi kijijini. Sasa anapiga simu kijijini anaomba nauli. Hivi mama mdogo mimi nashindwa kumpa nauli Baraka aende kijijini? Kama safari yake inakuwa ni ya heri kabisa nashindwa kumpa nauli. Kama niliweza kumtumia nauli akatoka kijijini akaja hapa mjini kwangu, nitashindwa kumrudisha kijijini? Lakini yule hakuwa anahitaji hiyo na hela kwa ajili ya nauli. Shida yake ilikuwa mumtumie hiyo hela afu ende akabetie kamari. Yaani kwa ufupi mama mdogo, Baraka amebadilika. Sio yule ambaye ulikuwa unamjua wa kijijini. Baraka huyu wa mjini sasa hivi hapa amebadilika kabisa, yaani amebadilika. Hashikiki, hakamatiki. Akiondoka asubuhi kurudi ni usiku.
Mimi siyakatai maneno yako na wala sitaki kuyakubali. Vizuri Baraka awepo na yeye nimsikie.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa, lakini mimi ndo kakake. Naishi naye hapa nyumbani. Haya ninayokuambia ndivyo hivyo hivyo. Kwamba Baraka sasa amekuwa ni mtu wa kamari mdogo. Yaani amebadilika.
Yeah. Idris na Ntema, ni usiku tena, mawazo hayalali.
Mjukuu, naona unatoka. Haya, unaelekea wapi?
Ni kweli shangazi. Naenda kwenye mihangaiko yangu kidogo, ila sitachelewa kurudi.
Jana umenisababisha nisiende safari yangu. Sasa basi, nenda huko uje umelewa tena kama jana.
Hapana shangazi. Jana ilikuwa mistake kitu kidogo. Nilikuwa na vitu fulani hivi kichwani. Lakini sasa leo sitalewa mimi hata kidogo. Wala. Na nitawahi mapema kabisa hapa nyumbani.
Tabu mdogo wangu, najua kama unateseka mdogo wangu. Pole Tabu, nakuahidi nitakusaidia, nitakusaidia Tabu, nitakusaidia mdogo wangu, nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia Tabu. Nitafanya kila kitu kinachowezekana ili niweze kukutoa huko ulipo. Hey, Jokale, kuna kitu nataka unisaidie.
Kanini?
Mbona nimekuja nyumbani kwako sikukukuta? Ndio wewe uliniambia nakukuta nyumbani kwako? Sasa kwa nini hujaniambia kama unatoka? Na mimi nimekuja mpaka huko kwako. Aya, umeniogesha mimi mchana mchana yote na maji siku hizi ya shida. Nilikuwa sina hata mpango wa kuoga. Nimekuja nyumbani alafu sijakukuta. Maana yake nini? Bana, sijapenda hiyo tabia na wala sijirudie tena. Watu wengine bana, mmeshaniharibia ratiba ya maji na wakati nilikuwa sina hata ratiba ya kuoga mchana.
Nikimwacha Baraka aonane na mama mdogo, mambo yangu yote yatakuwa hadharani. Hapa cha kufanya nimtafute udogo, nimalizane naye huku huku, yaani nimuue, asiende kuonana na mama mdogo. Hii ndio itakuwa njia ya kuficha aibu yangu, la sivyo hapa nitaumbuka. Naona hii ndio njia sahihi ya kufanya, ni kumuua tu na hakuna atakayejua.
Matumaini yangu yote yalikuwa kwa Fau. Fau mwenyewe ananiambia hana sehemu za siri. Ina maana bado niendelee kujichukulia sheria mkononi. Hivi mpaka amalize kikoa cha watu 800, jogo wangu atakuwa salama kweli? Ataweza kupanda mtungi? Hapa itabidi nitafute tu njia mbadala.
Mkamba, mambo vipi?
Safi,
Mbona upo kwenye dimbwi la mawazo? Vipi, kuna tatizo?
sina tatizo. Jua kali, samani, kama hutojali, naomba ukae chini. Kuna jambo nahitaji kukuuliza. Jua kali, kuna mtu anacheza na akili zangu. Sasa nataka kujua, inawezekana kwenye uchawi mtu kutoa kiungo chake cha siri na kumkabidhi mtu amshikie au kukiweka sehemu nyingine?
Sasa Mkamba, kwenye uchawi hicho mbona ni kitu kidogo? Yaani hata ukitaka utoe hicho kichwa chako ukiweke sehemu, utembee kiwiliwili, hiyo mbona inawezekana. Vipi, kuna kitu umeombwa nini?
Hapana, nilitaka tu kujua ukweli kwamba hili jambo linawezekana au ni la kufikirika.
Mkamba, kwenye uchawi hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Mkamba, kama unaona kitu unachokifanya hakina faida kwako, si uachane nacho. Muda bado unao.
Fera, usiku wanong'ona, nyota za suka njia, siri zinaniona, moyo wangu waita, roho yajibu pole, katika kikoa cha nuru, giza hukosa mole. Kikoa, kikoa, duara la nguvu, tukishikana mikono, hofu hufa pole. Kikoa, kikoa, sauti za asili, tunapovuma kwa pamoja, dunia yasikia. Upepo wa kale waja na majina ya zamani, moto wanichezea, maji yanitakasia amani.
Ardhi yanikumbatia, mbingu zanikubali, nikiwa ndani ya kikoa, nafsi yangu ya hali.
Habari yako Tunu?
Salama.
Siku hizi imekuwa nada sana mimi na wewe kuonana. Kuna usalama kweli?
Mponda, unajua kwa nini bahari inatumia mawimbi kutoa uchafu?
Hapana, sijui.
Ni kwa sababu haitaki uchafu. Ni vile tu inashindwa kusema.
Tunu, mimi kwa sasa sio mchafu tena. Nimeshatakasika, nimekuwa msafi. Nilifuata yale yote ambayo wewe ulikuwa umenielekeza na nimemrudia Mungu na nipo safi kabisa Tunu.
Unaweza kunificha unachokula, lakini sio unachofanya. Kwa ajili ya kuficha siri zako, unataka kuiangamiza damu yako? Haya, lakini mi hayanihusu. Hayo ni mambo ya familia yenu. Sema sitakosa kwenye mazishi yake.
Ina maana huyu mwanamke ana uwezo wa kujua hadi kile ninachokifikiria mimi?